Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, kwa dakika chache leo insha Allahu taala tunakusudia kuligusa jambo muhimu sana katika jamii yetu, nalo si jingine isipokuwa ni jambo la malezi kwa watoto wetu. Ni jambo lisilopingika kwamba watoto wetu, vijana wetu wapo katika hali mbaya sana, yaani kike kiume, wapo katika hali mbaya. Sasa wanaishi maisha ambayo sheitan ndo anataka waishi, na hawaishi maisha ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha tuishi. Watoto wamekuwa sasa wanaowaiga ni wasanii na watu ambao hawako katika mwelekeo wa dini na imani, ndo wanaowaiga, na wanaiga mambo mbalimbali kwenye mitandao na wao wanayafanya. Na jamii sasa imekuwa ina malalamiko na matatizo ya kila aina. Wezi wamo, wavuta bangi wamo, walevi wamo, wabakaji wamo, wanaoridhia kubakwa wamo. Yani kila aina ya maovu kwa vijana wetu na kwa watoto wetu sasa yamezagaa. Na tutambue kwamba tunapofeli sisi au tunapokuwa tumeshafeli katika malezi na jamii ikawa ni vurugu tupu, basi tufahamu kwamba kufeli kwetu ndo kufanikiwa kwa sheitani. Yani kadri sisi tunavyokuwa tunafeli katika mambo yetu na tukawa tunatoka nje ya mstari, nje ya utaratibu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza, basi sheitani yeye ndo amefanikiwa. Kwa hiyo kufeli kwetu ni kufanikiwa kwa sheitani, na kufanikiwa kwetu ndo kufeli kwa sheitani. Lakini lililopo ni kwamba sote tumeshaingia katika chama la Ibilisi, ambapo baadaye atakuja kutukwepa. Yeye ameshajikubalisha kutupoteza na ameahidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amemwambia Allah wazi wazi, amemwambia Mola wake, fabima aghwaitani la aqudanna lahum sirataka almustaqim, kwa vile mimi umeshaniingiza katika upotevu. Na Allah kweli kamuingiza katika upotofu kwa sababu yeye mwenyewe ametaka kuingia katika upotofu. Na Allah hukuingiza katika upotofu pale unapotaka kuingia katika upotofu. Allah hukuelekeza unapotaka. Ikiwa umekataa kufuata taratibu alizozipanga yeye, ukawa unataka na unang'ang'ania kufuata taratibu ambazo wewe unaona ni sawa na zile alizokupangia yeye ukaona sizo, basi na yeye hukuelekeza kule unakotaka. Sasa shetani kaweka ahadi, kwa vile Allah mimi umeshanitia katika kundi ovu lililopotoka, basi na kuahidi kwamba nitawakalia waja wako wema hawa wote hawa, nitawakalia waliokukubali wewe, basi nitawakalia katika njia yako iliyonyooka. Kwa maana nitatumia kila mbinu nihakikishe wanafeli kama nilivyofeli mimi. Huo ndo mkakati wa Ibilisi, na kila wakati anafanyia kazi alichokiahidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani hana uzembe katika kazi zake. Yeye kutwa asubuhi, mchana, jioni anahakikisha anatimiza malengo aliyojipangia. Mmoja katika wema waliopita, Al-Hasan al-Basri rahimahullah, aliulizwa, ya Aba Said, aliulizwa, ewe Aba Said, ayanamu shaitan? Anaulizwa, shaitani hivi analala? Basi Al-Hasan rahimahullah akasema, lau nama lastarahna, lau kama angelikuwa analala basi tungestarehe, tungelipumzika sisi, ingelikuwa vizuri sana jambo hilo. Lakini halali shaitan, kutwa yumo katika pirika za kuhakikisha waja walioukubali Uislamu, waja waliomkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaingia katika njia iliyokuwa sio. Sasa katika kitu ambacho shetani amefanikiwa hivi sasa hivi ni kutuvuruga sisi katika malezi. Na akituvuruga katika malezi na akafanikiwa hapo, ndo tumeshaangamia moja kwa moja. Kwa nini? Kwa sababu shetani anapokuvuruga katika malezi, manake anaitengeneza jamii isiyojifahamu. Baadaye mkishaondoka nyinyi walezi, wazazi, kizazi kitakachokuja ni kizazi kisichoelewa chochote, kizazi cha anasa. Kwa hiyo kitakachofanywa ni kile ambacho yeye Ibilisi atakuwa anakiridhia tu, ndo atakachokifanya. Hakuna Chengine kipya atakachokifanya ambacho Ibilisi atakuwa anakichukia. Na hili kwa sasa tunasema Ibilisi amefanikiwa kwa 90%. Ameshatuvuruga Ibilisi, Shaitan Rajim ameshatuvuruga hivi sasa na amefanikiwa kwa 90%. Malezi sasa hivi yanayolelewa majumbani na katika jamii zetu, sijui malezi haya yametolewa kutoka kwenye mafundisho yepi, lakini si mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sijui yametolewa wapi, sijui watu wanaiga kutoka katika nchi za Ulaya na za nchi ambazo zinatawaliwa na zinaendeshwa kikafiri na makafiri, nchi ambazo zinaendeshwa katika utaratibu wa uliopo dhidi ya utaratibu wa Uislamu. Maana kuna jamii zinaendeshwa kwa makusudi katika utaratibu ambao uko dhidi ya utaratibu wa Kiislamu kusudi. Sasa na sisi tumeshaingia katika namna hiyo. Ni jambo ambalo linasikitisha sana na linapaswa kukemewa sana na kusemwa sana kwamba maadili yameharibika, maadili yale yaliyokuwa bora hayapo sasa. Ajabu, ukifungua mitandao utawakuta wasichana, wanafunzi, watoto wadogo, wanafamilia wanakaa na baba na mama ndani ya nyumba, lakini huku wamevaa nguo za ajabu, wanajianika kwenye mitandao. Vijana wadogo wamepoteza dira, wanavuta bangi tu, wanaiba, hawana heshima kwa yoyote, wanafanya maasi, uzinifu tena imekuwa kama ni kula. Kuwa mtu na bwana wake imekuwa kama ni jambo la kawaida. Hajaolewa lakini ana bwana wake, wanamaliza kila kitu. Hilo limekuwa sasa ni kama jambo la kawaida, si tena jambo la ajabu. Hivi ni Waislamu kweli sisi tunaishi katika hali hii? Sasa chanzo ni nini? Malezi. Tumeacha malezi ambayo waliokuwa wakitulea sisi baba zetu na mababu zetu, na tumeona kama ni malezi yasiyo na maana. Sasa tunafata malezi ya kuiga, malezi ya kisasa tunayoyaita, ndo tunaona ndo malezi yaliyokuwa sahihi. Tumeshatiwa sumu na watu waliokuwa na uadui dhidi yetu, watu ambao si Waislamu, na hakuna mtu ambaye si Muislamu akawa na mapenzi ya dhati kwa Muislamu. Kafiri ni adui yako, hata kama atakuchekea, lakini chini kwa chini ni adui yako. Sasa jamii yetu imeharibika na shetani ndo ameshafanikiwa. Nini tufanye? Turejee wapi ili tutengeneze? La mwanzo, kabla ya kurejea popote, sisi wenyewe tu kwanza tujiweke sawa, tufuate maelekezo tuliyoelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi wenyewe tu kwanza tunyooke. Tukishanyooka sisi wenyewe tu, alafu sasa ndo tukamate kizazi chetu, tuwakamate watoto wetu, tuwanyooshe na tuwaambie kwamba huku siko, huu ndo usahihi. Wao maskini watoto hawana wanachokijua, wanaiga tu wanachokiona. Wengine wale wadogo wadogo, ama wale waliokwisha baligh wanajua wanachokifanya, lakini ndo wameshazoea kuishi katika maisha ya kuiga. Sasa nini tufanye? Sisi wazazi ndo tunatakiwa tuwanyooshe. Sasa insha Allahu taala, tunachokusudia kukifundisha kwa Waislamu katika dakika hizi chache ni namna gani watawalea watoto katika malezi yaliyo sahihi, malezi ambayo walitulea mababa na mababu zetu. Na mababa na mababu zetu walitulea malezi gani? Kwani walitulea malezi ambayo ndiyo malezi aliyoyafundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndo malezi waliotulea. Kwa hiyo ninaposema kwamba tuwalee watoto malezi waliotulea mababu, namaanisha mababu walitulea malezi aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao hawakuwa na malezi ya kuigaiga na malezi ya ovyo ovyo. Sasa vipi mtoto atalelewa katika malezi bora? Ni yepi malezi bora? Hii ni maudhui muhimu sana na mtu anatakiwa kuifanyia kazi na kuizingatia. Malezi bora ni yepi? Mwanao anapozaliwa, iwe wa kike iwe wa kiume, anapozaliwa tu basi ujue umeshajitweka jukumu kubwa, umeshajibebesha jukumu kubwa, umelitwika jukumu kubwa na zito na dhamana kubwa. Na kwa hivyo pale pale mara tu baada ya kuzaliwa mtoto wako, basi akishaona anga la dunia, basi pale pale ndo uanze kumdhibiti kimalezi, vinginevyo utafeli. Ukimsubiri mpaka ameshakuwa mkubwa, wanasema wahenga kwamba samaki mkunje angali mbichi.
Maana yake nini? Akikauka hakunjiki, utakuwa unamkata. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa tu ndo pale pale unaanza kumlea. Sasa kuna mambo ambayo ukiyafuata katika malezi utafanikiwa moja kwa moja, tena watoto watanyooka kweli kweli, na wewe utakuja kufurahi wakati umeshazeeka na wakati upo kaburini, utaona matunda ya kile ulichokifanya. Watoto watakuwa wanakuombea dua, unastarehe, unapumzika. Sasa jambo la mwanzo ambalo linatakiwa lifanywe kwa mzazi au mlezi mara tu mtoto anapozaliwa na anapoishi naye, mtoto anatakiwa kitu cha mwanzo awe na upendo naye, amuonyeshe upendo na ukaribu. Mzazi au mlezi anatakiwa awe na upendo na ukaribu kwa mtoto wake, na hivyo ndivyo Qur'ani inavyotufundisha. Angalia katika Suratu Safat, Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, Nabiyullah Ibrahim alayhi salam Allah subhanahu wa ta'ala anatusimulia, anasema falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara anni adhbahuk, inni ara anni adhbahuk. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wakati Nabiyullah Ibrahim ulipofika wakati wa kutembea naye mwanawe, falamma balagha ma'ahu sa'i, ulipofika wakati wa kutembea naye, ulipofika wakati wa kutembea naye ndo akamwambia qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk, mimi naona usingizini kwamba nakuchinja. Lakini nini maana ya Allah kusema kwamba Nabiullah Ibrahim ulipofika wakati wa kutembea na mwanawe? Anatuonyesha kwamba Nabiullah Ibrahim alikuwa yukaribu na mwanawe Ismail, alikuwa yupo karibu naye, anamuonyesha upendo. Hili ndio jambo la mwanzo au ndo nyenzo ya mwanzo kabisa mzazi au mlezi anatakiwa awe nayo, awe karibu na mtoto wake, awe karibu naye, alafu amuonyeshe upendo. Angalia mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na upendo mkubwa kwa watoto. Upendo wake ulikuwa ni mkubwa na alikuwa anatufundisha sisi pia. Mtume alikuwa mpaka watoto wadogo akiwakuta anawasalimia, na yamethibiti hayo. Lakini kuwasalimia si kwamba Mtume ndo anawaonyesha heshima kwa ukubwa wao, la, maanake anawasalimia kwa njia ya kuwaombea dua pia, kwa lengo la kuwaombea dua. Lakini alikuwa anaonyesha kujali. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa, basi akambusu mjukuu wake. Na Mtume alikuwa na mapenzi makubwa kwa wajukuu zake Al-Hasan wal Hussein. Basi alikuwepo sahaba mmoja anaitwa Al-Aqra ibn Habis, akasema mimi nina watoto 10 na sijambusu hata mmoja, hata siku moja tena sifanyi mimi, baada ya kuchezea chezea uchafu wa watoto. Al-Aqra ibn Habis huyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia akamwambia, man la yarham la yurham, shekhe asiyerehemewa, asiyehurumia naye hahurumiwi. Kwa maana yule anayewahurumia watoto naye huhurumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hurehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana Mtume kamkosoa vikali Al-Aqra ibn Habis, anaambia usiwe mkali kwa watoto, onyesha upendo kwa watoto, kuwa nao karibu, umjue mpaka mtoto ufike wakati akiwa na shida yake aweze kukukabili wewe kama mzazi, sio awe anakuogopa, aweze kukwambia kuna tatizo hili, kuna tatizo hili, kuna mtu fulani ananifanyia ubaya huu, au kuna jambo fulani limetokezea kwangu hili, au nahisi kitu fulani. Awe na uhuru wa kuwa na wewe. Hii ndio nyenzo ya mwanzo kabisa, na ndivyo alivyokuwa anakaa Mtume sallallahu alaihi wasallam na watoto wajukuu zake Al-Hasan Al-Hussein na Al-Hussein walikuwa wanapanda juu ya mgongo wake wakati anaswali Mtume sallallahu alaihi wasallam akisujudu, wao wanapanda juu ya mgongo, kisha anawashika kidogo kidogo, akiinuka anambeba. Ni mapenzi anayoonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watoto. Kwa hiyo jambo la mwanzo ambalo mzazi anatakiwa alifanyie kazi katika malezi, jambo la mwanzo ni kwamba awe na ukaribu na mapenzi kwa watoto. Sasa hii haijalishi iwe mtoto ni wako au umemzaa mwenyewe au umeletewa umletu, au mathalan umemuoa mke ambaye ana watoto, sasa na wewe ni wanao, vyovyote itakavyokuwa, lakini mtoto uwe na mapenzi naye, awe mdogo wa makamo mpaka anakaribia kubalighi, mpaka abalighi, wewe wakati ni mwanao lazima uwe na ukaribu naye na mapenzi naye. Hili jambo la mwanzo ambalo Sisi wengine tumelikosa. Kuna baadhi ya wazazi anakuwa mkali mara zote, watoto wanamuogopa, sasa mkali, haingiliki, hasemesheki. Sasa mzazi hatakiwi awe hivyo. Hiyo ni nyenzo ya mwanzo. Lakini jambo la pili ambalo tunatakiwa tuwe nalo katika malezi ili tufanikiwe kuwalea watoto wetu ni kuwafundisha watoto wetu adabu njema. Tuwafundishe watoto wetu akhlaq zilizokuwa nzuri. Tusiwaache, tuwafundishe kwamba ukimkuta mtu msalimie. Asubuhi mtoto anaamka asubuhi, mle ndani ya nyumba anashindwa kusalimia, mle ndani ya nyumba wale wazazi wake basi hawasalimii, jirani ndo sikwambii, mle ndani mwao akitumwa haendi, jirani akitumwa na jirani ndo kabisa, mbona wanawe hawatumi? Mtoto anafika kusema hivyo, mbona wanawe hawatumi? Na wewe ni mwanawe. Almuslimu akhul muslim, Waislamu wote ni ndugu, Muislamu nduguye Muislamu, mtoto wa huyu ni mtoto wa huyu, baba wa huyu ni baba wa huyu. Ndo Waislamu wanavyoishi na huo ndo Uislamu. Sasa watoto wetu hatuwafundishi, tunawaacha tu wanafundishwa na mitaa. Jamii ndo inawafundisha, mitandao ndo inawafundisha cha kufanya. Sisi wenyewe tumewaacha. Lazima tuwafundishe adabu. Hebu turudi kwa Mtume. Mtume alikuwa anawafundisha vipi watoto adabu? Siku moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuja wakaingia watu wazima wawili. Walipoingia watu wazima wawili, akaja akaingia na sahaba mmoja Abdurrahman radhiallahu anhu. Basi wale watu wazima hawajaanza kusema, huyo Abdurrahman akaanza kusema mbele ya Mtume. Mtume akamwambia nyamaza, kabir kabir. Na hii ni hadithi sahihi. Anamwambia kwanza mtangulize mkubwa, mtangulize mkubwa kwanza kusema. Mtume anafundisha kwamba hata wakati wa kuzungumza kwanza atangulie mkubwa kwa heshima. Anaambia mtangulize mkubwa kwanza aseme yeye mwanzo, alafu ndo utasema wewe mdogo. Nini anafundisha Mtume? Anafundisha tabia, yani jinsi ya kukaa na watu vizuri. Na sisi hili tumefeli. Mtoto anaweza akatumwa na jirani asende, akaguswa tu kidogo, akatiwa adabu kidogo, basi wewe mzazi ndo ukatoka umechachamaa ukamfuata yule jirani, za piga wako, tuma wako. Ni hivyo, yani tumekosa nidhamu. Mimi kuna tukio nalifahamu kabisa, mzazi anakuja kumlalamikia mwalimu mkuu kwamba kuna mwalimu amemtuma mwanawe, kisha yule mwanawe akakataa, yule mwalimu akamtaka kumuadabisha yule mwanawe. Basi mzazi anamwambia mwalimu mkuu, huyu mwalimu ambaye anamtuma mwanangu mimi, kwani nimemletea mtume? Si nimemletea amsomeshe? Sikumletea mtume mimi, nimemletea amsomeshe. Angalia, na mzazi mwenyewe anajiona yuko sahihi kabisa. Sasa hapo manake anamtayarisha mtoto wa ajabu sana, mtoto ambaye yeye anaona kama mtoto wake anamheshimu, lakini huku anatengeneza wengine hata wasiwaheshimu, wengine hakuna maana ya kuwaheshimu. Hajui maskini kwamba mtoto huyu baadaye atakuja kugeuka kwake na yeye pia asimheshimu akishajiweza. Ili umtengeneze mtoto kimalezi, umtengeneze kwa ujumla, sio umtengeneze kuheshimu wewe tu, wengine awe anawakosea heshima, anawatovukia adabu. Mtoto ukimtengeneza kimaadili na kimalezi, umtengeneze awe wa jumla, amuheshimu kila mtu, ndio utakuwa umefanikiwa. Sasa ina maana mwalimu asimtume mtoto? Hana haki mwalimu ya kumtuma mtoto. Mwalimu ambaye mwalimu ndo mlezi mkubwa, anasimama kama mzazi, asimtume mtoto. Na mtoto kabisa unampa bichwa hivyo kabisa. Sasa tunaiharibu jamii yetu. Baadaye mtoto huyu ndo atakuja kufanya anachotaka, utamuona anaimba kwenye mitandao. Mzazi huthubutu kuinua mdomo wako ukamwambia usifanye hivi, anakwambia niachie, usiniingilie. Kama vile wewe ulivyomwambia asiingiliwe mwanzoni katika malezi, basi na yeye anakuja kukwambia vile ule, usiniingilie, usiniingilie kati, usinifuatilie mambo yangu, kama wewe mzazi ulivyomwambia mtu asimfuatilie mwanao. Tunafeli sana katika malezi. Kwa hiyo Mtume alimfahamisha sahaba huyu kwamba waachie wakubwa kwanza, ni heshima. Mtume mpaka alipokuwa akiswali anasema wakubwa na wapite, watangulie wakubwa katika hii swala, wanitangulie mimi wakubwa kwanza, wanikalie karibu wakubwa, kisha ndo wafuate wadogo, kwa heshima. Haya ndo malezi. Kwa hiyo mtoto sasa umfundishe adabu. Jambo la pili, kwamba ukimwona mtu mzima, na wazazi wetu sasa ndo alikuwa hivyo.
Anakuja mtu mzima umpokee, hujamsalimia ni kosa, hujampokea ni kosa, hilo utawajibika. Kwa hiyo watoto walikuwa wana nidhamu, wanaishi vizuri, na hao ndo mababa zetu. Lakini maskini sasa hivi wameshasahau kwamba wao walilelewa katika mstari ulionyooka, walilelewa katika malezi mazuri. Sasa hivi wao wamejiachia. Ni jambo la kusikitisha sana. Ngoja nikupe mfano mwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia mmoja katika masahaba, ambapo huyu sahaba anasimulia mwenyewe, Umar ibn Salama ibn Abdi Salama anasimulia, anasema mimi nilikuwa katika malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nalelewa. Basi siku moja nakula vile chakula, kono langu likawa linaenda kule mbele. Yaani mimi nakula tule, mkono wangu hauna utaratibu, nakula huku kwenye ile sahani, mara nakula huku, mara nakula huku, mara nakula huku. Mtume akanambia, ya ghulam samillah wa kul biyaminik wa kul mimma yalik. Mtoto mtaje Allah kwanza, kwanza sema bismillah katika kula, kisha kula mbele yako. Mtaje Allah halafu ule kwa mkono wako wa kulia, halafu ule kilicho mbele yako, usile huko katikati ya sahani. Sasa haya ndio utaona malezi waliokuwa wanalea wazazi wetu wa zamani. Mtoto anaambiwa ule mbele, na hapa katikati hichi kitoweo mpaka uambiwe. Sasa ulikuwa unaonekana kama ni unyanyasaji. Si unyanyasaji, wale walikuwa wanalea vile ambavyo Mtume kafahamisha. Mtoto alikuwa akila anakula kwa nidhamu, hanawi mwanzo katika kunawa, pia ananawa mwisho. Wametoa wapi? Kwa Mtume hiyo sallallahu alaihi wasallam. Akitaka kuinuka pia asiinuke mwanzo mpaka ombe ruhusa, yeye ainuke mwisho. Wametoa wapi hiyo? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumtanguliza mkubwa. Sisi tumeacha hayo sasa hivi, tunafanya tunavyotaka, na tunaona mapenzi na tunaona malezi yaliyokuwa bora, kumbe tuko nje ya utaratibu. Kwa hiyo jambo la kwanza, ili mtu afanikiwe, ili tufanikiwe sote katika malezi, jambo la kwanza, kwanza tuwe na ukaribu na mapenzi kwa watoto wetu, tuwaonyeshe upendo, wasituogope. Jambo la pili, tuwafundishe akhlaq njema, namna ya kuishi na watu, tuwafundishe kuheshimu kila mtu, kumpa haki yake kila mtu, kuishi na wenzao vizuri kwa huruma na mapenzi, tuwafundishe hivyo, na wakubali kuadabishwa pale wanapokosea, na wamuone mwalimu ni kama mzazi, na wamuone jirani ni kama mzazi, bali wamuone mtu yeyote wanayekutana naye ni kama mzazi, wamheshimu na wamsikilize maelekezo yake. Hilo ndio jambo la pili. Jambo la tatu katika malezi ambalo nalo tumelikosa pia sasa hivi, tena tunalikosa kwa spidi, kwa kasi kubwa, nalo ni katika nyenzo kubwa ya kufanikiwa katika malezi, ni kumuadabisha mtoto. Ile ya mwanzo isije ikafahamika vibaya kwamba tumesema mtoto uwe na mapenzi naye na huruma na umweke karibu, haina maana kwamba ndo atovuke adabu mbele yako mtazame. Unamuadabisha, lakini kwa namna gani? Hapa sasa ndo tunapata upinzani mkubwa. Sasa hivi watu wanatiwa vijiti vya masikio, bwana, mtoto asipigwe, mtoto asiguswe, mtoto aambiwe tu. Sasa ni kweli Uislamu umetufundisha hivyo, na ni kweli maulama wanatufundisha hivyo kwamba mtoto asipigwe, eti akipigwa mtoto ataathirika kiakili, atadumaa kiakili. Ni kweli? Kwanza tunasema upigaji ambao tunausema sisi na tunasema umezungumzwa na umefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni upigaji wa namna maalum. Yani kivipi? Mtoto sio mbutue kila wakati, sio kwamba kakosea kidogo unambutua mara mabao mara makwaju mara mateke. Hapana. Sasa hivi utakuwa unatoka katika ule utaratibu wa kuwa na mapenzi na mtoto. Mtoto akupende awe hakuogopi. Lakini sasa mara ya kwanza anakosea jambo, umfahamishe kwamba hili ni hivi ni hivi ni hivi. Mara ya pili unamfahamisha tena. Mara ya kwanza kamtukana mtu mzima, umemfahamisha. Mara ya pili kenda tena kumtukana mtu mzima, umemfahamisha. Mara ya tatu karejea tena, umwadabishe. Lakini kumwadabisha kwenyewe sio kwa maana umpige virungu vya kichwa mpaka afe. Angalia Mtume anasemaje sallallahu alaihi wasallam, anasema idha daraba ahadukum falyattaqi alwajha, mmoja wenu anapopiga basi ajiepushe na uso. Mtume kazungumza kupiga kwa ujumla, kwa maana kupiga kupo, lakini ajiepushe na uso, kwa maana Utakisia uso na viungo vingine vyote ambavyo ni hatari, kumpiga nyuma ya kichwa, kumpiga kichwani au kumpiga sehemu yoyote ambayo ni ya hatari. Maanake umpige kwa utaratibu uliokuwa mzuri, umuonyeshe kwamba ulichokifanya ni kitendo kibaya. Kwa hiyo unamkanya, unamfundisha na unamuadabisha. Sasa atajua mtoto kwamba baba ananipenda sana au mama ananipenda sana, lakini hataki nifanye jambo fulani tu, lakini kaniambia kwamba lile jambo fulani si kwamba yeye ndo hataki, lakini halitakikani, halifai kidini, kiimani pia halifai. Mungu kakataza, Mtume kakataza. Au kanipiga kwa sababu sijafanya jambo fulani tu, lakini kaniambia sio kwa sababu ni yeye anayetaka, lakini kumbe dini ndo inavyotaka, Allah ndo anavyotaka. Mtoto anaelewa sana na wala haathiriki wala hakuogopi. Ukiwa na utaratibu huo atakupenda na hayo yanafanyika. Atakupenda, atakuwa anajiamini akikuona na kufurahia, lakini anajua tu kwamba huyu anataka mimi niishi mzazi wangu mlezi wangu katika njia ya usawa. Sasa masala ya kwamba watoto wasipigwe eti wataathirika kiakili si kweli. Ukiona mtoto ameathirika kiakili kwa sababu kapigwa, upigaji huo sio tunaozungumza sisi. Huyo itakuwa kila jambo analofanya anapigwa, anapigwa ovyo ovyo. Lakini kupigwa kuko na Mtume amefundisha. Mtume anatufundishaje? Mtoto anapoacha swala, tumfundishe mtoto kuswali anapokuwa na miaka 7. Miaka 10 akifikisha, akiacha tufanye nini? Tumpige. Ina maana Mtume awe hajui, sisi ndo tunaojua. Na ni hadithi zimethibiti. Sasa leo mtu anasema usimpige na mtu anaridhia. Mtume kasema apigwe, lakini hakusema Mtume tu akate mikono tu apige mpaka wakose usingizi waweseke. Tumpige kiasi cha kwamba tunamfahamisha kwamba ulichokifanya sicho, lakini kupiga katika malezi kupo. Na stori hizi za kwamba kutusipige hivi na hivi ni stori ambazo wanatujaza wasiokuwa Waislamu ili tukae katika malezi yale ambayo wao wanayo. Malezi ya mtoto sasa anampandia juu, anampandia kichwani mzazi wake. Nitakushtaki, mzazi wangu hujanipa haki fulani. Anamwambia maneno mzazi wake anayotaka, maneno ya ajabu, ajibizane na mzazi wake analotaka. Mtoto amwamrishe mzazi wake kama mtoto mwenzake. Ndo malezi ambayo tunapelekwa, lakini si malezi ya Uislamu. Sasa mtu asije akasema kwenye swala tu, la, Mtume ameshasema kupiga jumla. Na hata maulama, Ibn Baz rahimahullah ni mmoja katika maulama wakubwa ambaye alikuwa ni mufti wa Saudi Arabia. Aliulizwa katika maswala yake alikuwa anaulizwa, aliulizwa katika kipindi chake Nuru ala Darbi, aliulizwa, je, kumpiga mtoto kwa kumwadabisha inafaa? Akasema inafaa, tena hata kama ni yatima, wakati ametovuka adabu. Lakini akasema vipi itakapokuwa maneno hayajanufaisha? Yani mwanzo ulimnasihi lakini hakusikia, hakutaka kukusikiliza. Kwa hiyo hapo maneno hayajamnufaisha, sasa aadabishwe. Sasa ukisema basi mimi nishasema, nishaadabisha, lakini mtoto wangu bado, endelea kufanya hivyo hivyo, kusema naye na kumwadabisha baadhi ya wakati, kusema naye na atapovuka mipaka adabisha, huku muombe Mungu. Usiseme kwamba kupiga hakulei, si kweli kwamba kupiga hakulei, si kweli. Na kusema tu kutupu ndo hakulei kabisa. Yani mtoto mpaka akawa na confidence, mpaka anaweza kukujibu chochote mama au baba, anajua hawezi kufanya kitu, ni haikubaliki. Kwa hiyo suala la mtoto asipigwe, hata aseme yoyote, sisi tutalipinga. Hata aseme kiongozi, aseme nani, tutalipinga kwa sababu linaenda kinyume na mafundisho ya Mtume. Sasa mimi niulize tu mfano kwenye hiyo swala tu, lau tungelikuwa tunawapiga watoto wetu kwenye hiyo swala tu, tuchukulie hivyo hivyo kwamba Mtume kasema pigwe kwenye swala tu, haya tuchukue hiyo hiyo. Tungelikuwa tunawapiga watoto wetu kwenye swala tu, swala tu, mnafikiri kwamba watoto wangelikuwa wanaishi maisha ya ajabu ajabu? Kwa sababu swala ile wangelidumisha swala tano, watoto wangelinyoka. Swala inaamrisha mema na inakataza mabaya. Lakini tujiulize, tunawapiga watoto wetu kwa kuacha swala? Ndio tunaona kosa dogo kabisa. Lakini maulama wanatufundisha, na ndivyo Mtume alivyotufundisha, watoto wetu tuwalee, tuwaadabishe pale wanapovuka mipaka, tuwaadabishe. Lakini kusema nao ndo hatua ya mwanzo, na kuadabisha kuwe kwa kiasi, kwa mujibu wa kosa. Halafu tena tunawarudisha kwenye meza ya mazungumzo, tunasema nao, basi mtoto anaelewa, anaenda vizuri. Lakini kusema kwamba watoto waachiwe huru, ili si swala sahihi. Mmoja nimemsikia anasema tena anachukua sura ya dini, anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kumpiga mwanawe, Ndo hoja. Mtume hakuwahi kumpiga mwanawe, hakufundisha kupiga. Mtume hakumpiga mwanawe, ndo hoja. Mwanawe alistahiki kupigwa? Mtume alisema mwanangu mimi lau Aisha ataiba namkata mkono. Mtume alikuwa hana masahara katika malezi. Mtume hakumpiga mwanawe kwa sababu hakustahiki kupigwa. Au kuna jambo gani mtu amelirekodi la mwanawe Mtume? Mtume alifanya, mtoto wa Mtume alifanya kitendo cha utovu wa nidhamu kupindukia, halafu Mtume akamtazama tu akamridhia. Kuna mtu ana nukuu hiyo? Sasa utawafananisha watoto ambao wamelelewa kwenye mikono yenye baraka. Kila mtoto ambaye alikuwa analelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutokana na sharaf Allah aliyompa Mtume, basi ule mtoto alikuwa hapindi. Wote alikuwa hapindi mtoto. Sasa Mtume hakuwa na haja hiyo, lakini Mtume alikuwa anaadabisha kwa viboko, hata kama na ndo mpaka adhabu nyingine utaona katika Uislamu watu wazima, mlevi, mzinifu ambaye hakuoa wala kuolewa, alikuwa hayumo katika ndoa, adhabu zao ni viboko, kuonyesha kwamba viboko vinalea na vinamfanya mtu apate mazingatio. Kwa hiyo hili swala la kusema kwamba mtoto asipigwe ni kinyume na Uislamu. Tufahamiane hivyo, ni kinyume. Nakupa mfano wa mwisho tu katika hili. Shangazi wa Mtume ambaye ni Swafiya bintu Abdul Muttalib, shangazi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anampiga mwanawe ambaye ni Zubair ibn al-Awwam. Alikuwa anampiga mpaka watu wanamwambia, "Hi Safia, huyu mtoto unampiga sana. Tena upigaji wako wewe sio upigaji wa mama kwa mwanawe, unampiga kwa ghadhabu." Safia akawajibu kwa mashairi akasema, man qala qad abghadhtuhu faqad kadhab, innama adribuhu likay yalib wa yahzima jaisha wa yati bisalab. Anasema anayesema mwanangu mimi simpendi, huyo anasema uongo. Mimi nampiga ili awe na akili, awe jasiri, alishinde jeshi la makafiri na aje na ngawira. Safia, angarudi katika historia utaona shangazi yake Mtume huyo. Hivi shangazi yake Mtume na sisi nani anayefahamu malezi na mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Anampiga mwanawe Zubair ibn al-Awwam, anasema anafunza awe makini. Kwa sisi hatusemi mtu apigwe kama punda, lakini tunasema kumwacha mtoto. Yani mtoto anafanya mambo ya ajabu ajabu, wewe usifanye. Na wakati mwingine mama ndo wazazi wetu wa kike ndo kabisa wanawavuruga watoto. Mtoto anatuvuka adabu, anasema maneno ya ajabu ajabu, anamtuma mwanangu, nenda dukani. Mimi mama sasa hivi sendi, nishachoka. Narudi mpirani sasa hivi nishachoka. Subiri aje wewe baba yako wewe. Subiri. Akija baba yake hasemi kitu, na wakati mwingine akija wewe baba yake na yeye baba yake akikaa pale, wewe kwa nini una adabu? Wewe. Haya. Ndio kishamaliza. Hata kule kusema naye basi angalau kumweka chini akamwambia hivi unavyofanya mwanangu sivyo. Mbona unaenda kinyume na mafundisho ya Mtume? Humuogopi Allah? Pia hasemi naye. Anamwachia kubwa, anampa pleti kubwa ya wali basi. Sasa hivi ndo sawa? Hivi sio sawa. Sasa mtoto yule anaingia kibri. Basi hataishia nyumbani mpaka skuli akitaka kuguswa na mwalimu, ume unipigi mimi. Atatoa maneno machafu kwenye jamii yake, atakuwa mkorofi. Tumefeli nyumbani. Sasa tuwaachie tu watoto tu, tusiwafanye chochote, tusiwaguse, tuwaachie tu. Wakifanya utovu wa adabu, wazungumze maneno wanayotaka. Mtoto lazima tumuongoze. Mtoto anatakiwa kuongozwa. Sema hili kwa mkubwa wako, hili usiseme kwa mkubwa wako, hili usifanye, fanya hili, fanya hili, hili ndo alotaka Mola wako, hili na hili na hili usifanye, ndo usawa. Kwa hiyo nyenzo ya tatu hii, la mwanzo tumesema ukaribu, la pili la mwanzo ukaribu na upendo, umuonyeshe mtoto, la pili umfundishe tabia njema, na la tatu umwadabishe anapokosea, lakini kwa namna na utaratibu mzuri. Mtoto ukiufuata utaratibu atakupenda sana baba yake au mama yake, mzazi wake au mlezi wake, atakupenda sana na atafuata utaratibu na wala haathiriki kiakili. Si kweli? Wangeliathirika mababu zetu, na walikuwa na akili nyingi kweli kweli, wangeliathirika wao, na tena baadhi yao walikuwa wakipigwa kweli kweli, wangeliathirika, lakini hawakuathirika, bali akili nyingi walikuwa nazo kweli, na tumeona walikuwa wabunifu kwa kila kitu. Sasa hiyo nyenzo ya, lakini nyenzo nyingine katika malezi, ili tufanikiwe mitaa yetu ikae sawa, watoto wetu pia tuwafundishe au tuwachagulie marafiki.
Hiki nako ni kipengele muhimu sana ambacho Mtume amekizungumza kwa urefu sana. Mtoto wako uhakikishe hata anayesuhubiana naye ni mtu sahihi. Sasa yule ambaye mtoto wake hayuko katika njia ya usawa, maanake atakuwa mtoto mkorofi, atakuwa hana rafiki. Kwa hiyo mzazi na yeye itabidi ajikurupue, amweke sawa mtoto wake ili apate rafiki, au mtoto mwenyewe itabidi ajikurupue kukaa sawa ndo akae rafiki. Mtoto ambaye ni mkorofi akitengwa na kila mtoto, kila mtoto akawa anapupia kutafuta rafiki mwema, ina maana mkorofi atakuwa hana rafiki. Kwa mkorofi naye ili awe ima atabaki na wakorofi wenzake ndo awe marafiki zake, au na yeye atajikurupua awe mwema apate rafiki. Itakuwa kigezo cha kupata rafiki ni wewe uwe mwema. Na hiki ndicho alichokisema Mtume, almar'u ala dini khalili, mtu anakuwa katika mwenendo na tabia za rafiki yake. Falyanzur ahadukum man yukhalil, mmoja wenu aangalie ni nani anamfanyia rafiki. Mtume anasema, bali Mtume katika mfano mwingine amesema mfano wa rafiki mwema na mbaya ni sawa sawa na muuza miski na yule mpuliza muhunzi, mpuliza vyuma, mfua vyuma. Ukikaa na mfua vyuma utapata hayo machechea chechea ya moto, utapata kupuu lake, na ukikaa na muuza miski utapata harufu harufu yake. Ndio mfano wa rafiki mbaya na rafiki mwema. Sio kwamba mfua vyuma ndo mtu mbaya, la, ni mfano Mtume ameuweka kwamba ukikaa na rafiki mbaya basi na wewe utaathirika na tabia zake, ukikaa na rafiki mwema na wewe utaathirika na tabia zake. Na tena itambulikane kwamba mtu mbaya ana nguvu kumuambukiza mwema ubaya kuliko mtu mwema kumwambukiza wema mtu mbaya. Yaani mtu mbaya ana nguvu mara moja kumwambukiza mtu mwema ule ubaya wake kuliko yule mwema kumwambukiza ule ubaya. Ni ngumu sana kumshajihisha mtu kumfanyia dawa mpaka akaja katika mstari, ni ngumu, ni kazi kubwa kuliko kumshawishi mtu akaingia katika mstari sio, akaingia katika upotofu. Ni rahisi sana. Ndio anasema maulama wenye hikma, adwa albalidi ila aljalidi saria kaljamri yudha'u fi ramadi fatakhmud. Mtu mjinga kumwambukiza ujinga mwerevu ni rahisi sana, ni kama kaa la moto unavyolitia kwenye jivu, nalo linafanya nini? Nalo linageuka jivu, linazimika. Kwa hiyo mtoto achaguliwe rafiki kukaa naye, rafiki wa kuambatana naye. Usije kuwa una rafiki zake ni watu wahuni wahuni, wachukua mbwa, wavuta bangi, rafiki zake wizi, na wewe unamwachia mtoto ndo anaenda na watu kama hao. Ndo maskini unaona mtoto anaenda anarudi, anaenda anarudi, kumbe wale rafiki zake wanamfanyia vitendo vibaya, mpaka unakuja kushtuka, kumbe wale rafiki zake walikuja wanakuja kumchukua hapa ndo walomfanyia mambo ya ajabu ajabu. Wapi umekosea? Kwa hiyo jambo lingine hili, ili tufanikiwe katika malezi, tuwachagulie watoto wetu marafiki waliokuwa sahihi. Lakini katika malezi, jambo lililokuwa kubwa sana kuliko yote haya katika malezi, na nimeliweka mwisho, lakini ni kubwa sana kuliko yote, ni kuwafundisha watoto akida yao, ni kuwafundisha watoto au kuwapa watoto misingi ya dini, kuwapa imani watoto, malezi ya kiimani. Nikisema kuwapa imani maana yake nini? Maana yake mtoto alelewe kwa msingi, yani afundishwe kwamba Qur'ani ndo kitabu namba moja na ndo anatakiwa akipiganie, awe nacho muda wote na akipiganie kwa nguvu zote, na mafundisho ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam pia ndo yawe anayafuata, ndo iwe mwenendo wake. Yani tumfundishe mtoto, yani tumtie imani, tumfundishe ni nani Allah, amjue Allah subhanahu wa ta'ala ni nani, amjue mtume wake anafundisha nini, mpaka awe na ile hofu ya kumwogopa Allah. Mambo mengi, makosa na maasi mengi tunayoyafanya, tunafanya kwa sababu hatuna hofu na Mungu, hatumuogopi Mungu. Lau kama mtu ana hofu na Mungu hawezi kufanya mambo ya ovyo, lakini hatuna wasi wala hatumfikirii. Yeye ndo alotuumba na anatusimamia kwa kila kitu na anatupa kila kitu, mpaka uhai, pumzi pia anatupa yeye, lakini tunadharau kile alichotufundisha, Hatumuogopi kabisa wala hatumjali, na hilo ndo kubwa linalotupelekea sisi kufanya maasi. Sasa mtoto unatakiwa umtie ule woga wa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, umfanyie targhib na umfanyie tarhib, umpe utisho na umpe hamasisho, kwa maana umuogopeshe Allah ni mkubwa na ana adhabu kali, na jambo fulani ukilifanya utapata hili, litakukuta hili, litakukuta hili. Lakini pia umpe hamasa kwamba ukifanya jambo fulani utapata thawabu, utapata jambo fulani, faida yake ni hii. Kufunga sunna mwanangu, Alhamisi hata Alhamisi kuna faida hii na hii, hebu leo tufunge leo Alhamisi, nitakupa zawadi. Unamzoesha ule moyo wake, unautengeneza katika imani. Ukimtia mtoto katika imani, akawa na imani, basi mtoto ananyoka. Kwa hiyo msingi wa kwanza wa malezi ambao utayaendesha yale yote ni imani. Mtoto amjue Allah. Sasa mzazi anamwita mwalimu ndani, anamlipa pesa kibao aje amfundishe tuition, masomo ya fizikia, kemia, biolojia, lakini mwanawe hajui hata kudodosa Qurani, na anashindwa kumwita mwalimu pale aje amsomeshe, au akamfuata yeye mwalimu akampeleka mtoto wake akamsomeshe. Maana vizuri hasa amfuate kwa ile heshima ya ile elimu. Hatumii nguvu yeye, bali huko madarasa mzazi akiambiwa madrasa changia kwa mwezi shilingi 2000 au shilingi 5000, anaambia pesa kubwa sana hizo. Hey, 5000 madrasa Qurani 5000, 5000. Sasa yule mwalimu atakaa pale atupe muda wake wote kwa ajili ya mtoto wako amfundishe. Kwa 5000 Qurani wanauza 5000 basi. Hey, lakini kwa mwezi kwenye masomo mengine ambayo anahisi mwanawe ndo atakuja kuwa mtu mkubwa duniani, anaweza kutoa 70,000 kwa mwezi na wala asilalamike. Sasa msingi wa yote katika malezi ni mtoto afundishwe imani. Hili ndo kubwa kuliko yote. Toke anakuwa mdogo, basi umfundishe kwamba dhambi hii, dhambi hili usifanye mwanangu, ni kosa. Ukifanya hivi utapata dhambi, na hili usifanye, hili fanya utapata thawabu. Hivi unamzoesha katika ibada, swala, unamzoesha katika funga, kutoa, unamfundisha mpaka kutoa, yani unamfundisha mambo ya kiimani. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam watoto walikuwa anawalea. Ibn Abbas anasimulia, anasema Mtume aliniambia, kijana, mtoto, mimi nakufundisha mambo ambayo uyafanyie kazi. Tizama mtoto anamfundisha Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfundisha nini Ibn Abbas? Anamwambia ihfadhillaha yahfadhka, ihfadhillaha tajidhu tujahak, idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah. Mtume anamfundisha Ibn Abbas, anamwambia kijana, kijana nakufundisha muhifadhi Allah atakuhifadhi. Yani zihifadhi sheria zake alizokupangilia na utaratibu, naye atakuhifadhi. Muhifadhi Allah, utamkuta amekusimamia mbele yako, yeye ndo anakuongoza katika kila jambo. Ukiomba muombe Allah, ukitaka msaada kwanza nenda kwa Allah. Mtume anamfundisha nini hapa Ibn Abbas? Anamfundisha imani, anamfundisha aqida, ajibweteke kwa Allah na amini kwa Allah, awe na tawakkul kwa Allah. Kwa hiyo na sisi katika jambo kubwa miongoni mwa haya yote tuliyoyataja ni kwamba mtoto umtie imani, umkhofishe, awe na hofu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amuogope Allah subhanahu wa ta'ala, na afuate utaratibu ambao amepangiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na aishi hivyo. Tukimwachia aishi tunavyotaka, basi mtihani, wallahi mtihani. Yani ataishi sasa hivi atamwiga mchezaji kwenye mavazi au msanii kwenye mavazi yake anamwiga. Nimekuwa watoto hawaathiriwe na mashehe wanaonekana kwenye mitandao, hawaathiri watoto. Watoto wanaathiriwa na wasanii na wachezaji na wahuni wengineo, sijui makomedian na wahuni huni waliokuwa hawana mwelekeo wote, ndo wanawaathiri watoto. Unafikiri kwa nini watoto wasiathiriwe na mashehe? Hawaathiriwi kwa sababu wewe mwenyewe mzazi, Mtoto wako hujamlea, hujamkhofisha, hujamjulisha, hamjui Allah nani, heshima yake, Allah ukubwa wake, hamjui mtume wake, hamjui. Na wewe unamuonyesha sasa mtoto kwamba hata kule madrasa, nenda tu malize basi ujue angalau kusoma alif ba, lakini hakuna umuhimu kama huo. Unamuonyesha wewe na kwamba mwanangu wewe focus katika dunia tu hii na nini. Ndio maana wakati mwingine tunakuwa sisi wakali, tunasema watoto mnapeleka kwenye masomo ya dunia. Hatumaanishi kwamba masomo yale ndio asisomwe. Masomo kusomwa, masomo ya biolojia ni sawa kabisa, ili tuwe na madaktari, tuwe tuna maengineer wa kujenga, tuwe tuna maengineer wa namna mbalimbali. Lakini sasa usifike wakati watu wakawa wanataka kama wanavyosema wenyewe, wanataka kutimiza ndoto za mtoto. Anataka kuwa daktari mwanangu, mwanangu anataka kuwa daktari, kwa hiyo nataka nitimize ndoto zake. Basi mzazi anaipigania ile ndoto, Qurani anaweka nyuma. Sasa hivyo basi kweli anataka kuwa daktari, lakini sasa Qurani ndio iwe mbele. Mfundishe mtoto wako kwamba kitabu cha mwanzo ni Qur'an, kisha haya mengine pambana na hizo ndoto zako, lakini Qurani na Sunna ndo kitu cha mwanzo. Wallahi, lau tungelikuwa tunaifuata misingi hii katika malezi, basi jamii yetu ingelikuwa safi, asingelionekana wala ingekuwa haina haja hata kutengeneza hiyo askari jamii. Sijui ndo ni juzi tu hivi katika kijiji kimoja ndo kuna mkasa huo, itabidi watu watengeneze askari jamii. Yani vijana wote kazi yao ni bangi, kuiba basi. Na huo ndo utaratibu sasa hivi takriban nchi yetu hii ya Zanzibar, bali si Zanzibar tu, takriban dunia yote imekumbwa na janga hilo. Vijana wadogo wadogo kazi yao bangi, kuiba, bangi, uzinifu, kuiba basi. Yani tumekuwa na jamii ya ajabu sana sasa hivi. Lakini yote haya tunayasababisha sisi wazazi na walezi. Tumewaachia watoto walelewe na mitaa, tumewaachia watoto walelewe na mitandao, tumewaachia watoto walelewe na wasanii, sijui na makomediani, sijui na wachezaji, walelewe wao ndo wanaowafuata kwa kila kitu, kwenye mavazi, kwenye usemaji, kwenye kila kitu. Watoto hawaathiriwi tena na mashehe kwenye mitandao, wanaathiriwa na watu waliokuwa hawana maana, watu wahuni. Ni kwa sababu sisi wenyewe hatujawatengeneza watoto kumwogopa Allah. Tumeacha malezi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha. Tumeacha mfumo wote aliotuletea mtume kutoka kwa Allah. Tumeacha malezi ambayo wazazi wetu walitulea. Sasa hivi tunalea kizungu na tunaona hivyo ndo kuwapenda watoto, na wala hatusikii. Tunaona eti mtoto kumlea katika taratibu za Kiislamu, taratibu zilizo bora, ndo kumuonea na kumdhalilisha. Basi tunavuna tunayoyapanda. Jamii imeharibika kwa kusema. Mtu ukisimama ukisema unaonekana kama wewe, imekuwa mtihani mkubwa. Allah atusaidie. Lakini kubwa hii miongozo niliyotoa, tumezungumza kwa ufupi, lakini hii ni mada mpana sana. Lakini kwa ufupi tu ni kwamba watu wangeliishika hii misingi ambayo tumeitoa, wangeliishika na ikawa kigezo chao ni Qur'ani na Sunna, basi jamii itakaa vizuri na watoto watarudi katika mstari, na wala hatutapata kuona wizi, sijui kupigana mapanga, sijui panya rodi, sijui hayo yote hatutayashuhudia katika jamii yetu. Kuondoka, tukitaka panya rodi waondoke, basi tujikubalishe, tuivute Qur'ani na Sunna iwe ndo mwongozo wetu, basi tutaishi vizuri. Tunamwomba Allah atusaidie na atunyoshe jamii yetu na vijana wetu, atujalie kila la kheri, atusaidie katika malezi na atupe mwisho mwema birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.